Who is a Christian?
Mkristo ni nani?
This is the conclusion of a four-part series, so you know that.
Huu ni mwisho wa mafundisho yenye sehemu nne.
We said a Christian is a believer.
Tunasema Mkristo ni mtu anayeamini.
But we said a believer must follow.
Tukasema muamini lazima afuate, lakini kabla afuate lazima ajifunze, na ukijifunza lazima uishi.
But before you follow, you must learn. And when you learn, you must live. So learning is living.
Kujifunza ni kuweza kuishi.
Who is a Christian?
Kristo ni nani?
A Christian is somebody who is alive.
Ni mtu ambaye ako hai,
Is somebody who is living a certain kind of life.
anaishi maisha ya aina fulani.
Being a Christian is being practically a Christian.
Kuwa Mkristo ni kuwa Mkristo wa kutendeka,
It's not an abstract idea.
si kitu tu ambacho hakieleweki,
No, no, no. It's not just a thought.
si wazo tu.
In English, they use the word pragmatic.
Kizungu wanatumia neno hilo, kitu cha kweli
It's real. You can touch it.
unaweza igusa.
A lot of Christians look at Christianity as a thought.
Wakristo wengi wanaangalia Ukristo kama wazo,
It's something that sounds nice.
kitu ambacho kinakaa kizuri,
But when the rubber meets the road, sometimes you have to keep it aside.
lakini wakati kikianza kushikana, wakati mwingine unaiweka kando.
Because sometimes being a Christian does not look very practical.
Wakati mwingine kwa Mkristo haionekani kitu cha kuweza kufanyika.
For example, when you're driving and you make a traffic mistake,
Kwa mfano, wakati unaendesha gari alafu ufanye kosa la kitrafiki
and the police stop you.
na askari wakusimamishe,
Now, the real Christian thing is to accept your mistake
Mkristo ukweli ni kukubali makosa,
and go to jail if you have to,
uende jela kama ni lazima uende,
because you've made a mistake.
kwa sababu wewe umefanya kosa.
Ask for forgiveness.
Uliza msamaha,
If they forgive you, that's okay.
wakikusamehe sawa,
But seriously, that's not practical.
lakini hiyo haiwezekani,
That does not look practical.
hiyo haionekani kama kinaweza kufanyika.
Because sometimes the mistake isn't a mistake.
Wakati mwingine kosa si kosa.
You remember when I was arrested because of not taking care of my car?
Nakumbuka niliposhikwa kwa kukosa kushughulikia gari yangu,
It is against the law not to keep your car in a good state.
ni kimakosa kisheria kuacha kuweka gari katika hali iliyo nzuri.
So if this color starts shedding away,
Hiyo rangi ikianza kutoka,
according to the law, I must repaint this car.
kulingana na sheria lazima niipake upya.
So my KBB that time was very rusty and the color had almost faded away.
Ile gari yangu ilikuwa imechakaa kidogo na rangi imekuwa ikiondoka, na wakanisimamisha.
And they stopped me. Because it had heated up a lot, the bonnet had peeled off the color.
Na kwa sababu ya kugonga gonga sana, ile sehemu ya mbele ilikuwa imetoka rangi.
Heated a lot.
Ilikuwa imechemka sana.
So the color at the bonnet had turned into a different color.
Rangi pale juu ilikuwa imebadilika.
So they arrested me at Mariakani.
Wakanishika pale Mariakani, nikasema ni sawa.
And I decided that's fine. They put me in jail, took me to court.
Wakaniweka katika seli, wakanipeleka kwenye, nikasimamia ukweli wangu.
I stood my ground. I said, I'm going to face the judge.
Nikasema nitamuona mahakimu, nikamuona hakimu, nikaweza kusema yangu, nikapigwa faini 5,000, nikaachiliwa.
I faced the judge. I made my plea. I was fined 5,000. I was released. The day had been ruined.
Hiyo siku ikiwa imeharibiwa.
Now that's wrong.
Hiyo ni makosa.
So what if you give 500
Sasa inakuwaje ukipeana 500 ili wakuachilie uende, ili wewe ukaendelee kuhubiri?
so that they let you go, so that you can continue preaching? Because I had a preaching assignment that day.
Nilikuwa na shughuli ya kuhubiri siku hiyo.
Is that too wrong?
Hiyo ni makosa sana,
Is that too wrong?
ni makosa sana.
You say, no, yeah. The rubber is meeting the road.
Hapo kidogo mambo yanaanza kubadilika.
Now we have to ask ourselves, what is the Christian thing to do?
Na hapo lazima tujiulize kitu kipi cha Kikristo cha kufanya.
So yeah, that day I didn't give a bribe.
Wakati huo, siku hiyo sikupeana rushwa.
But many other time, I have handed out 200 shillings, 300. I've handed out 200, 300.
Wakati mwingine nimepeana 200, 300 ili waniachilie niende,
So that they can let me go, because this system is broken.
kwa sababu hali hii ina shida.
We live in a country where the system is broken.
Tunaishi katika nchi ambayo Miundombinu msimu ambayo haiko sawa.
And so even if you decide to walk on the straight path,
Hata ukiamua kwenda njia ambayo iliyo sawa,
you probably will not arrive to your destination.
mwishowe unaweza kosa kufika unapotaka kwenda.
Now, am I encouraging bribing?
Je, naruhusu rushwa?
No.
Hapana.
I have discovered a new way of avoiding bribe nowadays.
Nimegundua njia moja ya kuepuka rushwa.
I accept my mistake, and then I tell them, my faith does not allow me.
Nakubali makosa yangu, ndio nawaambia imani yangu hairuhusu.
I'm a pastor.
Mimi ni mchungaji.
And I realized police don't have a response to that.
Kagundua polisi hawana jibu kwa hilo.
The police does not have a response to that.
Hana jibu kwa hilo.
And so they're like, but pastor.
Lakini wanasema lakini mchungaji,
But pastor. Okay, you can go, but pastor, you have to avoid these things.
unaweza enda lakini ni uepuke vitu hivi.
To be a Christian is to live a certain kind of life.
Kuwa Mkristo ni kuishi aina fulani ya maisha.
James chapter 1 verse 22 says, but be doers of the word, not just hearers, lest you deceive yourself.
Yakobo inasema muwe watendeaji kazi maneno, sio tu wa kuyaongelea.
Many people claim to be believers, but when you look at their lives, they do not reflect what being a Christian really is.
Wengi wanajiita Wakristo lakini maisha yao hayaoneshi hali halisi ya Ukristo.
Matthew chapter 7 verse 5 to 20 says this.
Mathayo 7:5-20 nasema,
Matthew chapter 7 verse 5 to 20.
Mathayo 7:5 mstari wa 20,
I'm waiting for you to get there.
Mathayo 5 mstari wa 20,
Verse 15, I'm sorry.
mstari wa 15.
Beware of false prophets. 15.
Matthew 15,
Matthew 7, verse 15.
Mathayo 7:15. Okay.
Beware of false prophets
Jihadharini na manabii wa uongo
who come to you in sheep clothing, but inwardly they are ravenous wolves.
wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali.
You will know them by their fruits.
Mtawatambua kwa matunda yao.
Do men gather grapes from a thorn bush or figs from a thistle?
Je, watu huchuma zabibu katika miba au tini katika mibaruti?
Even so, good trees bear good fruit,
Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri,
but bad tree bears bad fruit.
na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
A good tree cannot bear bad fruit,
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya,
or a bad fruit cannot bear good fruit.
wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri.
Even the tree does not, every tree that does not bear good fruit is cut down and thrown into the fire.
Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa na kutupwa motoni.
Therefore, by their fruit you will know them.
Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua.
I used to be a Manchester United fan.
Nilikuwa shabiki wa timu ya Manchester.
If you put all the teams apart from Gor Mahia,
Ukiweka timu zote kando na Gor Mahia,
Manchester United becomes my next favorite team.
Manchester inakuwa timu yangu ambayo inaishabikia.
On the other side, I have Real Madrid in Spain.
Upande mwingine na Real Madrid kule Hispania.
In Germany, I go between Bayern Munich and Borussia Dortmund.
Kule Ujerumani niko kati ya Bayern Munich na Bayer Leverkusen.
In, is it Ireland? Where Mariga was? No, where the other was? I have Celtic. Which league is this? Where you have Celtic? Ireland, huh? So in Ireland, I have Celtic.
Kule Ireland kuna Celtic.
So in almost every country, I have a favorite team.
Kila nchi nina timu ninaishabikia.
The reason I quit being a Manchester fan,
Kitu kilichosababisha nikaacha kuwa shabiki wa Manchester,
one day they were beaten flat-footed, and I knew if I continue, I might die out of stress.
siku moja walitandikwa na nikajua nikiendelea hivi nitagonjeka.
Almost at the same time, somebody died because of supporting Chelsea.
Wakati huo huo kuna mtu alikufa kwa sababu ya kuwa shabiki wa Chelsea.
I knew I was not cut out for this English football.
Nikajua sasa mimi hapo ni kuachana tu.
But the second reason is how these fans behave
Lakini kitu cha pili ni jinsi hawa mashabiki tabia zao zilivyo
and the vulgar language they produce when supporting their teams.
na maneno wanayotumia wanaposhabikia timu hizo.
Sometimes they make it look like people were having sex.
Wakati Wakati mwingine wanaifanya ikae kama watu walikuwa wanajamiiana.
The language that is used.
Maneno ambayo wanatumia
It's ugly.
ni mbovu.
And sometimes it comes out of pastors' mouths.
Na wakati mwingine inatoka katika midomo ya wachungaji.
Some of those pastors
Wengine wao
are known to you.
mnawajua.
Let me use just one. Some of them are known to you.
Wengine wenu mnawajua.
And sometimes you wonder, how can you say that as a Christian?
Na wakati mwingine unashindwa, unaweza sema vipi hivyo kama Mkristo?
Oh, it's a joke.
Oh, ni mzaha.
Oh, it's just celebrating.
Ni kufurahia tu.
No, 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 no. There are certain words that cannot come out of a Christian.
Kuna maneno fulani hayafai kutoka kwa Mkristo.
Whether you are joking or you're being serious, a good fruit cannot produce bad fruit.
Haijalishi ni mzaha ama uko sawa, mti mzuri hauwezi toa tunda bovu.
The Bible says you will know them by their fruits.
Biblia inasema kwa matunda yao mtawatambua.
But the second thing that I want you to know is that Christianity is not a set of rules.
Lakini kitu cha pili nataka ujue, Ukristo si mfano wa sheria.
It is not a set of rules where you get it right or you get it wrong.
Si mfano wa sheria ambapo unapata sawa ama ukose.
No, no. Christianity is a way of life
Ukristo ni njia, hali ya maisha
where you get it right and you get it wrong.
ambapo unaweza fanya sawa na saa ingine makosa.
Now, listen to what I have said.
Nisikize ninachosema.
Christianity is not a way of thinking where you get it right or you get it wrong.
Ukristo si aina ya kufikiria wakati unaipata sawa ama unaipata makosa.
But Christianity is a way of life where you get it right and you get it wrong.
Lakini Ukristo ni njia ambapo unaweza pata sawa na pia unaweza ukakosea.
You understand what I'm saying?
Unaelewa ninachosema?
When it's about rules, it's whether you get it right or you get it wrong.
Ikiwa ni sheria, ni uipate makosa ama uipate sawa.
When it's about life, you'll get it right.
Lakini ikija kwa maisha, unaweza ipata sawa,
Sometimes you'll get it wrong.
unaweza pia ukakosea wakati mwingine, kwa sababu inaitwa maisha.
Sometimes, because it's called life. In fact, the Bible says when you approach it as a rule,
Biblia inasema unapoifuatia kama sheria,
you are almost convinced or destined to fail.
unaelekea kukosea.
Paul says in 2 Corinthians chapter 3 verse 6,
Paulo anasema katika Wakorintho wa pili,
the letter kills, but the spirit gives life.
ya kwanza ile inaua, lakini roho analeta maisha.
2 Corinthians chapter 3 verse 6.
Wakorintho wa pili 3:6.
Go there so that we read it together. He has made us competent as ministers of the new covenant.
Naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya,
Of course, you know, if there is a new, then there was an old. Not of the letter, but of the spirit.
si wa andiko bali wa roho,
Because the letter gives life, the letter kills, but the spirit gives life.
kwa maana andiko huua bali roho huisha.
What is he talking about when he talks about the letter?
Anaongelea nini anaposema kuhusu andiko?
Verse 7 makes it things a bit more clearer.
Mstari wa 7 unaifanya iwe wazi zaidi.
Because if the ministry that brought death,
Basi ikiwa huduma ya mauti,
there is a ministry that brought death,
kuna huduma ilileta mauti
which was engraved in letters on stone.
iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe.
There was a ministry that was engraved in letters on a stone,
Kuna huduma iliyoandikwa katika jiwe
that came with glory.
ambayo ilikuja na utukufu.
In fact, it was glorious that the Israelites could not even look steadily into the face of the person that brought it, who is Moses.
Ilikuja katika utukufu hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa.
Paul is saying, if that ministry that brought death,
Paulo anasema kama huyo huduma iliyoleta mauti
that was written in tablets using letters, that was brought by Moses,
iliyochorwa katika mawe iliyoletwa na Musa
was glorious, how much more the one that is brought by the Spirit?
ilikuwa na utukufu, je, ni ipi zaidi inayoletwa kwa Roho?
Now, it seemed like The people who were reading this knew what he was talking about.
Inaonekana wasomi wa hili walikuwa wanaelewa walichokuwa wakisema.
So let me tell you what they knew.
Wacha niwaambie walichojua.
They knew that there was a ministry that was brought by Moses.
Walijua kuna huduma ililetwa na Musa,
And this ministry came using letters written on tablets.
na huduma hii ilikuja kwa maandishi iliyochorwa katika mawe.
Of course, by now you know what we are talking about.
Wakati huu tunajua tunachoongelea
It is the ministry of the Ten Commandments.
ni ile huduma ya amri 10 za Mungu.
It was what Moses brought to the children of Israel,
Ni ile Musa aliletea wana wa Israeli
telling them down that your life is about obeying the Ten Commandments.
na kuambia kwamba maisha yenu ni kufuata kuzitii amri 10.
You do what is right.
Unasema nilifanya kilicho sawa, na unachofanya kilicho sawa, Mungu anakubariki.
And if you do what is right, God blesses you. But if you do what is wrong, if you don't obey it, you'll be dead.
Ukifanya makosa, usipokitii utakufa.
In fact, the very moment he brought those laws,
Siku alipoleta sheria zile,
3,000 people died.
watu 3,000 walikufa.
They broke the law the very, very first day.
Walileta sheria siku ile ile.
Paul is saying, the letter, the law that was written in tablets will kill you.
Paulo anasema maandishi, sheria ambayo iliandikwa kwenye mawe itawaua.
Do you know why it will kill you?
Unajua kwa nini itawaua?
Because nobody can fulfill the law.
Kwa sababu hakuna mtu anaweza itimiza.
Nobody can fulfill the law perfectly.
Hakuna mtu anaweza timiza sheria kikamilifu.
And if you will die, if it is that if you break the law, you will die, then you know if you are living by the commandment, you have no hope of living, because one of these days, you are going to break the law, and therefore you will be condemned to die.
Na ikiwa kama utaivunja utakufa. Na unajua kama unaishi kulingana na amri, hauna tumaini la kuishi, kwa sababu siku moja wapo hizi utavunja sheria na kwa hivyo utahukumiwa kifo.
And so Paul is calling it the ministry of death,
Paulo anaita huduma ya mauti,
or the ministry that brought death.
ama huduma iliyoleta mauti.
If I will not mention this later on, when the Holy Spirit was officially unveiled to the people
Kama sitaitaja baadaye, wakati Roho alipokuwa akifunuliwa kwa watu siku ya Pentekote,
at the day of Pentecost, something very much interesting and intriguing happened.
kitu cha kiajabu kilifanyika.
About 3,000 people got saved.
Watu 3,000 waliokoka.
About 3,000 people got a new life from Christ.
Karibu watu 3,000 walipata maisha mpya katika Kristo.
The unveiling of the commandment resulted in 3,000 deaths.
Kuletwa kwa sheria kulisababisha kufa kwa watu 3,000,
The unveiling of the Spirit brought up 3,000 salvation.
lakini kuletwa kwa Roho kulifanya watu 3,000 waokoke.
The Spirit gives life, but the letter killeth.
Roho inaleta maisha, lakini mwandishi anaua.
If you choose to live this life by the commandment, then you have to understand that the penalty for breaking the commandment is death.
Ukichagua kuishi maisha haya kupitia sheria kweli, lazima uelewe ya kwamba adhabu ya kuvunja sheria ni kifo.
Because everybody who disobeys God's command, the Bible says he must die.
Kwa sababu kila mtu anayekosa kutii sheria Biblia inasema ni lazima afe,
For the wages of sin is death.
kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
The letter kills, but the Spirit brings life.
Barua inaua, lakini roho inaleta maisha.
Christianity is not a ministry of death.
Ukristo si huduma ya mauti.
Christianity is not a ministry of commandments.
Ukristo si huduma ya amri 10.
Christianity is not a ministry of the letter.
Ukristo si huduma ya maandishi.
Whenever you find yourself living a Christian life
Unapojikuta ukiishi maisha ya Ukristo
that includes do as don'ts,
ambayo ni ya kufanya na kutofanya,
then you have to understand you are living by the letter.
lazima uelewe unaishi kulingana na michororo.
I don't know if I am talking to somebody.
Sijui kama naongelesha mtu,
Because while you may judge people for not doing what you think is right,
kwa sababu kama utahukumu watu kwa kutofanya yaliyo sawa,
you also, there's a lot of things that you are not doing right.
kuna vitu vingi pia wewe hufanyi sawa.
So Christians, I beg you and I appeal to you,
Wakristo nawaomba na nawasihi, wacheni kuhukumu wengine,
drop judging others, even when your judgment is right.
hata kama hukumu yake iko sawa.
The letter kills.
Barua inaua.
Herufi, si barua. Maandiko. When you say letter, it comes like barua. I know, there is a way that Paul is also going to say we are the letter of Christ. But let's not go there.
Najua pia kuna mahali Paulo atasema sisi ni barua ya Kristo.
Verse 12.
Mstari wa 12.
Therefore, since we have such a hope,
Basi kwa kuwa mnataraja,
we are not like, no, we are very bold.
sisi tu jasiri.
We are not like Moses, who would put a veil over his face
Sisi si kama Musa alivyotia utaji juu ya uso wake
to prevent Israelites from seeing the end of what was passing away.
ili Waisraeli wasitazame sana mwisho wa ile aliyokuwa ikibatilika.
And that veil has not been removed only in Christ, verse 14. But it, okay, let's just read verse 14 yote. But their minds were made dull, for to this day the veil still remains when the Old Testament is read.
Ila fikira zao zilitiwa uzito, kwa maana hata leo hivi wakati lisomwapo Agano la Kale, utaji huo huo wakaa, yani haukufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo.
Even to this day, when Moses is read,
Hadi leo wakati Musa anaposomwa,
the veil still covers the hearts of people.
uzio ule unaletwa mbele ya uso wa watu,
But when you turn to Christ, the veil is taken away.
lakini ukimgeukia Kristo, uzio ule unaondolewa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Because the Lord is spirit.
Kwa sababu Mungu ni roho,
And where the Spirit of the Lord is, there is freedom.
na pale roho wa Mungu alipo kuna uhuru.
Whenever Moses is read,
Wakati Musa anaposomwa,
whenever the Old Testament is read without the understanding of the New Testament,
wakati andiko la kale, Agano la Kale linaposomwa bila kuelewa Agano Jipya,
the hearts of the people are still covered.
mioyo ya watu bado imefunikwa.
Until you introduce Christ, then they find clarity on what the Bible is saying.
Hadi unapomleta Kristo, wanapata uthibitisho wa kile Biblia inachosema.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
So the Spirit brings life.
Roho analeta maisha.
It is only in Christ that we find this life we are talking about.
Ni katika Kristo tu tunapata maisha haya tunayoongelea.
And talking about us, do you know that we were dead?
Na kuongea kuhusu sisi, je, unajua tulikuwa tumekufa?
We are talking about Christianity being alive
Tunaongea kuhusu Kristo kuwa hai
because Christ came and raised us up from the dead.
kwa sababu Kristo alikuja akatufufua kutoka kwa wafu.
Ephesians chapter 2.
Waefeso 2
Start with verse 1.
mstari wa kwanza.
Ephesians chapter 2.
Waefeso 2 mstari wa kwanza.
As for you, you were dead in your transgression and sins,
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu
in which you used to live when you followed the ways of this world and of the ruler of the kingdom of air, the spirit who is now at work in those who are disobedient.
ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendayo kazi sasa katika wana wa kuasi.
Not only are we dead when we follow the law,
Hatujakufa tu kwa kufuata tu sheria,
but we are dead because of our sins and transgressions.
tumekufa kwa sababu ya dhambi zetu.
Now, when you think about spiritually, it doesn't make sense too much.
Unapofikiria kiroho haileti maana zaidi.
Let me bring it down to your level.
Wacha nishukishe chini kidogo.
Have you been to Maweni or Tanzania? Hapa ndani?
Ushaifika Maweni ama Tanzania?
Most of you have been there.
Wengi wenu mmefika pale.
It's our slums in Voi.
Ni kama yale vile vitongoji duni vyetu,
And you will find people who are drunk, people who are wasted into alcohol.
na utapata watu wamelewa chakari.
And you look at one of them, though they are walking, though they are breathing, when you look at them, in your mind, you're like, this one is dead.
Na unaangalia mmoja wao, japokuwa wanatembea, japokuwa wanapumua, ukiwaangalia katika akili yako, huyu amekufa.
Imeenda. Have you looked at somebody and your mind is like, okay,
Ushaiangalia mtu na kwa akili yako ukakata tamaa, hiyo imeenda.
that's gone. Have you been there?
Ushaifika hapo
In this life,
katika maisha haya
without Christ, at a certain level of life,
bila Kristo, kwa kiasi fulani cha maisha, wewe kama mwanadamu unaweza sema hii imeisha, hii haina haja, hii haitasaidia mtu,
you as a human being, you can declare that this one is gone. This is good for nothing. This one is not going to help anybody. This life is so miserable.
Maisha ni mabovu sana, mbaya sana.
So bad that we can take this name off the list of those who are alive.
Naweza ondoa jina hili kwa wale ambao walio hai.
You've seen marriages.
Umeona ndoa, watu wawili katika nyumba moja, lakini unajua hapa hii ilisha miaka 3 iliyopita, hii imeisha.
Two people living in the same house. But you know this one ended 3 years ago. This one is over. You understand what I'm saying?
Naelewa ninachosema.
You can see sick people in the hospital.
Unaweza ona watu wagonjwa hospitali, japokuwa wanapumua, lakini ukiwaangalia,
Though they are breathing, but when you look at them, like, I think we can stop putting more money.
tuache kuendelea kuweka fedha hii, tuache Mungu amalizie kazi yake.
I think we can just leave God to finish his work. And some of us have had to make that difficult decision.
Na wengine wetu tumefanya uamuzi huo mgumu kwa sababu unajua hii imeenda.
Because you know this one is gone. You, before Christ, you were dead.
Wewe kabla Kristo ulikuwa umekufa,
And if you have not really embraced this life that's in Christ,
na kama hujakumbatia haya maisha ndani ya Kristo, kama wewe si Mkristo,
if you are not a Christian, then if you think about it nicely, you're dead.
ukifikiria vizuri umekufa.
When you think about it, you're dead.
Fikirie, umekufa, maana huna tumaini, huna tumaini, hakuna kitu cha kutazamia.
Because you have no hope. You have no hope. There's nothing to look forward to. In the next few years, you'll be dead.
Katika miaka michache utakuwa umekufa, utakuwa umeenda.
You'll be gone. So why work?
Kwa nini ufanye kazi?
Just lost a friend the other day.
Upoteza rafiki juzi tu,
They have 3 weeks to graduate.
bado wiki Jumatatu tuka graduate, ameenda.
He's gone. If he had known that 3 years ago, he probably would not have gone to college.
Kama angejua hivyo miaka 3 iliyopita, hangeenda kule chuoni, hangetumia pesa zile, angegundua mimi nimekufa, miaka 3 nitakuwa nimekufa, nafanya nini?
He probably would not have saved some money. Because he will have realized, I am dead. In 3 years' time, I'll be gone. So what am I doing? So why should I save money?
Kwa nini niwekeze pesa?
In fact, if he was not a Christian, he will say, then why am I keeping myself pure?
Kama angekuwa si Mkristo angesema kwa nini mimi najiweka kuwa safi?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
If somebody is not a Christian, he is dead.
Kama mtu si Mkristo amekufa.
That's why if somebody is a Christian, then he is alive.
Ndio maana mtu akiwa Mkristo ako hai, ako hai.
He's alive. He says, but as of you, you were dead in your transgression and sins,
Nanyi mlikuwa wafu katika dhambi zenu
and in which you used to live when you followed the ways of the world and the rulers of the kingdom of the air, the spirit who is now at work in those who are disobedient.
ambazo mlizifuata kulingana na wafalme na uwezo wa anga na roho za wale ambao ni waasi,
You all lived among them at one point, gratifying the cravings of your flesh and following its desires and thoughts like the rest. We were the nature of deserving wrath.
ambazo zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine.
But God has made us alive with Christ
Lakini Mungu ametufanya tuwe hai katika Kristo
because of the great love for us, which is rich in mercy.
kwa sababu ya upendo mkuu ambao una rehema nyingi.
Now I have interchanged, I have rewritten verse 6 and 5.
Nimeweza kuibadilisha huo mstari wa 6.
It says, but because of his great love, God, who is rich in mercy, has made us alive, even those who we were dead in our transgressions.
Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema na mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule akatusababisha sababu ya makosa yetu, alituisha pamoja na Kristo na tumeokolewa kwa neema.
But it is the same thing.
Lakini ni kitu hicho hicho.
You can say, but God has made us alive in Christ, even we who were dead in transgressions,
Mnaweza sema kwamba Mungu alitufanya sisi tuwe hai hata tuliokuwa tuko katika makosa yetu,
because of his great love and his rich mercy.
kwa sababu ya upendo wake mkuu na neema yake kuu.
The Bible says he raised us up with Christ and he seated us with him in heavenly realms in Jesus Christ.
Biblia inasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho.
But all this is by grace.
Lakini haya yote kupitia neema, si kwa sababu uliipata.
It's not because you earned it. The Bible says, but it is by grace we are saved.
Lakini Biblia inasema kwa sababu ya neema tumeokolewa.
It's not because you are a good person.
Si kwa sababu wewe ni mtu mzuri, si kwa sababu unapeana sana, si kwa sababu wewe
It's not because you give too much. It's because you are humble. No, no, no. It's by grace we are saved.
ni kwa sababu ya neema tumeokolewa.
But I don't want you to lose what I'm talking about.
Lakini sitaki upoteze ninachosema.
We were dead in our trespasses.
Tulikuwa wafu katika makosa yetu, ametufanya tuwe hai.
He has made us alive. Being a Christian is being alive.
Kuwa Mkristo ni kuwa hai.
Being a Christian is being alive to some certain situations.
Kuwa Mkristo ni kuwa hai katika vitu fulani.
Being a Christian is alive to knowing what is wrong and what is right.
Kuwa Mkristo ni kuwa hai kujua kilicho sawa na kilicho makosa.
Being alive to situations around you.
Kuwa hai katika vitu vinafanyika kati yako.
Being alive in your conscience to know when you are right and when you are wrong.
Kuwa hai katika dhamira yako, kujua wakati uko sawa na wakati uko makosa.
To be a Christian is to be alive.
Kuwa Mkristo ni kuwa hai.
People who are alive make mistakes.
Watu ambao wako hai hufanya makosa.
People who are alive do the right thing.
Watu ambao wako hai hufanya vitu vya sawa.
People who are alive apologize.
Watu ambao wako hai huomba msamaha.
People who are alive, they operate in both spectrums.
Wanafanya kazi katika sehemu zote,
But they are alive to the situations.
lakini wako hai kwa yale yanayofanyika.
Alive.
Kuwa hai.
To be dead is to rob people of money and not feel any sense of guilt.
Kuwa wafu ni kuibia watu pesa na hausihisi hata kitu chochote.
To be dead is to lie to people and not flinch even a second.
Kuwa mfu ni kudanganya watu bila kupepesuka.
To look at your husband in the eye and tell them a lie and not feel anything.
Kumwangalia mume wako na kumwambia kitu cha makosa na bila kuhisi chochote.
That's being dead.
Hiyo ni kuwa wafu.
Now, I can lie. I lie to Monica once in a while.
Huwa namdanganya Monica mara moja ama nyingine.
But I lie as somebody who's alive,
Namdanganya kama mtu aliye hai, nikijua kwamba hii ni makosa.
knowing that this is wrong. My conscience is alive.
Dhamira yangu iko hai.
My conscience is not seared.
Dhamira yangu haijaharibika.
Sorry, I lie sometimes. No.
Samahani, huwa na sababu.
Tutaongea baadaye. I know, we will do that, but that's okay. Don't pretend that you don't. You do.
Usijifanye pia wewe.
You do, because you think when you tell him, we think, and which I think is true, because he's human, he will not handle the truth.
Unafikiria ukimwambia hataweza kushughulikia ule ukweli.
Which sometimes is true.
Wakati mwingine ndio unasema ule
So you tell a white lie. But deep down inside, you know this is wrong.
lakini ndani unajua hii ni makosa
And you seek to correct something along the way.
na unatafuta jinsi ya kurekebisha unapoendelea.
Being alive.
Kuwa hai.
Being a Christian is not pretending to be holy.
Kuwa Mkristo si kujifanya kuwa mtakatifu.
No.
Hapana.
Being a Christian is being aware that you will make mistakes.
Kuwa Mkristo ni kugundua kwamba unafanya pia makosa.
But that the Bible says that whoever is born of God does not continue sinning.
Lakini Biblia inasema aliyezaliwa na Mungu haendelei kutenda dhambi.
But if you sin, you have to understand that you have an advocate.
Lakini ukitenda dhambi lazima uelewe kuna wakili
The advocate that is God himself, in the name of Jesus Christ.
ambaye ni Mungu mwenyewe kwa jina Kristo,
And he is seated beside the throne of God to intercede for you.
na ameketi kando ya kiti cha enzi ili kutetea wewe.
Because there is somebody that is called the accuser of brethren that appears before God to accuse you.
Kwa sababu kuna yule ambaye ni mshtaki ambaye anamjia Mungu kukushtaki.
The Bible says if you sin, I want you to know that you have an advocate.
Biblia inasema ukitenda dhambi ujue kwamba kuna wakili.
I have never seen Jesus lose a case.
Sijaiona Kristo akipoteza kesi.
I cannot imagine Jesus losing a case.
Siwezi fikiria Kristo kupoteza kesi.
So if the devil is going to accuse you before the Father,
Kama Kristo ni kama shetani atakuweza
and Jesus is the advocate, who is your brother, and God is the judge, who is your father, you can imagine God saying this is a family business.
na Yesu ndiye hakimu ambaye ni ndugu yako, na Mungu ndiye hakimu ambaye ni babako. Anasema hili ni jambo la kifamilia,
Please, the devil, stay away.
kaa mbali.
Some of you are afraid of going to God and saying, I messed up.
Wengi wenu mnaogopa kumwendea Mungu kumwambia nimekosea.
The Bible says, confess your sins one to another
Biblia inasema zitubuni dhambi zenu mmoja kwa mwingine ili mkaponywe.
so that you may be healed. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
To be a Christian is to be alive.
Kuwa Mkristo ni kuwa hai.
No wonder Jesus says,
Ndio maana Kristo anasema,
verily, verily, I tell you,
kweli nasema kwenu,
I am the gate for the sheep.
mimi ndiye kiti kwa kondoo.
All who come before me are thieves and robbers.
Wote wanakuja kwangu ni wezi na wanyang'anyi,
But the sheep have not listened to them.
lakini kondoo hawajawasikiza.
I am the gate.
Mimi ndiye lango.
Whoever enters through me will be saved.
Yeyote aingie kupitia kwangu ataponywa.
They will come in and out and find pasture.
Tutakuja ndani na kupata majani.
The thief comes only to steal, kill, and destroy.
Mwivi anakuja tu kuiba, kuua na kuharibu,
But I have come to give you life and life abundantly.
lakini nimekuja kupa hai na uhai tele.
I told you, We will start sharing Maggie's story.
Niliwaambia Nitaanza kuwapatia story ya Maggie.
I wanted to begin next week, but we can begin it right now.
Nilikuwa nataka nianze juma lililokuja. Naweza anza saa hii.
I told Maggie yesterday, you have a pastor, you have a shepherd.
Nilimwambia Maggie jana, uko na mchungaji. Uko na mchungaji.
Now relax.
Tulia.
You understand? The power of having a shepherd.
Nguvu za kuwa na mchungaji.
The Lord is my shepherd.
Bwana ndiye mchungaji wangu,
I shall not want.
sitapungukiwa na kitu.
He leads me into
Kando ya majani mabichi hunilaza,
cool waters. He guides me.
ananiongoza.
Though I walk under the shadow of death,
Nijapopita katika uvuli wa mauti, sitaogopa kitu.
I shall fear nothing. As long as I am your shepherd,
Kama mimi mchungaji wako, huna kitu cha kuogopa.
you have nothing to worry. You've got nothing to worry.
Huna kitu cha kuogopa.
Me and you will overcome anything that comes your way.
Mimi na wewe tutashinda kila kitu kinapokujia, si kwa sababu nina nguvu,
Not because I am strong, but by the grace of God that has put upon me.
lakini kwa neema ya Mungu ambaye ameweka juu yangu.
You're not alone anymore.
Huko peke yako kabisa, wewe huko peke yako.
You're not alone anymore. You have somebody you can call.
Kuna mtu unaweza pigia,
You have somebody you can run to.
kama kuna mtu unaweza mkimbilia,
There is somebody you can trust.
kuna mtu unaweza muamini,
And by the grace of God, He can guide you
na kwa neema ya Mungu anaweza kukuongoza
out of turbulences.
kutoka katika dhoruba.
Jesus says, I am the good shepherd.
Yesu akasema, mimi ndiye mchungaji mwema,
I come so that you may have life
naja ili ukapate uzima
and have it abundantly.
na uzima tele tele.
No wonder John says,
Ndio maana Yohana anasema,
for God so loved the world.
kwa kuwa Bwana Mungu aliupenda ulimwengu.
You know this story? For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that as whoever so believes shall not perish, but has what?
Unajua story hii? Kwa kuwa Mungu aliupenda ulimwengu, eternal life.
Has eternal life. Christianity is a life.
Ukristo ni maisha,
But it's not an idea about a life.
si mfano tu wa maisha,
Like I said, it's a practical way of living.
ni maisha yaliyo halisia,
Pragmatic and real.
ambaye ni kwa hakika, si kufikiria tu, ni mchanganyiko wa maneno.
Not just a way of thinking. It's not a set of rules where you get it right or wrong.
Wakati unapata mwingine, wakati unakosea, ni njia ya maisha.
It's a way of life where you both get it right and both get it wrong.
Wakati mwingine unapata sawa, wakati mwingine unakosea, lakini unaendelea kuishi.
But you continue reliving. It's a practical way of life.
Ni kitu ama maisha halisia.
But let me break it down as I finish.
Wacha nivunje kidogo ninapomalizia.
It's such practical that it's so practical that it's about how you wake up,
Iko halisia kwa njia fulani, ni halisia, ni vile unavyoamka, unaoga,
how you take a shower, how you dress, how you go to work,
unavaa, jinsi unavyoenda kazini, jinsi unavyotembea, jinsi unavyoongea,
how you walk, how you talk, how you board the boda, how you pay for the boda, how you pay for the food, how you come back home, how you turn up the TV, what you watch on TV, what you cook in your home, at the time you go to bed, how you sleep, and then how you wake up again.
jinsi unavyopanda pikipiki, unavyolipa, unavyolipia chakula, unaporudi nyumbani, jinsi unavyowasha runinga, unachoangalia katika runinga, unachopika nyumbani mwako, unapoenda kulala, unavyolala, jinsi utakavyoamka tena.
Do you know to be a Christian is to sleep at 10 and wake up at 6?
Je, unajua kuwa Mkristo ni kulala saa 4 na kuamka saa 12?
Do you know that?
Je, unajua hiyo?
To be a Christian is to rest when it's time to rest.
Kuwa Mkristo ni kupumzika wakati ni wa kupumzika.
To be a Christian.
Kuwa Mkristo
No, I'm not joking. I'm not joking. Wacha kutingisha kichwa, Wendy.
si mzaha.
Stop shaking your head. To be a Christian is to sleep when time for sleep has come.
Acha kutingisha kichwa. Kuwa Mkristo ni kulala wakati wa kulala kumefika.
To be a Christian is to rest on a Sabbath.
Kuwa Mkristo ni kupumzika siku ya Sabato.
What am I saying? To be a Christian is to obey the command that you must rest.
Kuwa Mkristo ni kutii agizo la kwamba upumzike,
Because God knows if you don't obey that command,
kwa sababu Mungu anajua usipotii sheria hiyo utakuwa mgonjwa
you will get sick and you will not fulfill his purpose.
na hautafanya makusudi yake.
Resting is important.
Kupumzika ni muhimu.
Resting glorifies God because it results into you being healthy to do and to serve God properly.
Kupumzika kunamtukuza Mungu, kwa sababu inakuwezesha kuwa na afya kumtumikia Mungu.
The Bible says, whatever you do, make sure that it honors God.
Biblia inasema chochote ufanyacho hakikisha kinamtukuza Mungu.
Christianity is a life from the moment you wake up to the time you go to bed, and probably until the next time you wake up again.
Ukristo ni maisha wakati unapoamka hadi wakati unapoenda kulala, hadi ile siku wakati utakapoamka tena.
But no, that's not how we view our Christian life.
Lakini si hivyo tunavyotazamia Ukristo.
Our Christian life is about Sunday morning.
Ukristo wetu ni Jumapili asubuhi.
He likes that discussion.
Napenda sana,
He hates this idea of a Sunday Christianity.
hapendi ile wazo la Mkristo Jumapili.
You'll hear him say, you've got to be a Christian on a Monday.
Anasema lazima Mkristo Jumatatu.
Being a Christian is being a Christian on Thursday.
Kuwa Mkristo ni kuwa Mkristo Alhamisi.
It's being a Christian when somebody is stepping on your toe.
Ni kuwa Mkristo wakati mtu anakukanyaga, na sio kusema ngoja kidogo, acha niweke huyu kando, nishughulikie maradufu,
I'm not saying, wait a minute. Let me put this one aside. I deal with you perpendicularly, and then I'll come and pick up my Christianity later.
alafu nichukue Ukristo wangu baadaye.
Christianity is practical.
Ukristo ni kitu cha kutendeka.
Christianity is how you relate to your husband.
Ukristo ni jinsi unavyohusisha mume wako,
Christianity is how you relate to your kids.
ni jinsi unavyohusiana na watoto wako,
Christianity is how you relate with your workers.
ni kama vile unavyoshirikiana na wafanyikazi wenzako.
You cannot be a Christian and how do you call it? Abuse and insult your workers.
Huwezi kuwa Mkristo na utukane wafanyikazi wako,
Say because they did something wrong.
useme labda kwa sababu walifanya makosa.
No, you can't do that.
Huwezi fanya hivyo.
Being a Christian,
Kuwa Mkristo,
you cannot go cutting trees everywhere because you think it's your farm, while you are causing climate rampage around us. That's not being Christian.
huwezi kwenda kukata miti ovyo ovyo kwa sababu ni yako na ujue inaathiri hali ya hewa.
To be a Christian is not destroying. You can't destroy the environment.
Kuwa Mkristo huwezi kuharibu mazingira.
You understand what I'm saying?
Unaelewa ninachosema?
Christianity is not about coming to church.
Ukristo si kuja kanisani.
Christianity is returning the extra change that you are given.
Ukristo ni kurudisha ile chenji uliyopewa.
John says in 1 John chapter 3 verse 17.
Yohana anasema katika Yohana wa kwanza
3:17.
3:17,
But if anyone has these world goods and sees his brother in need, yet he closes his heart against him, how does that person say, I love God?
lakini mtu akiwa na riziki ya duniani kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo?
How?
Vipi?
This is not about church.
Hii si kuhusu kanisa.
This is about salt.
Hii ni kuhusu chumvi.
This is not about talking in tongues, my friend.
Hii si kuongea katika ndimi.
No, no, no. This is not about preaching John 3:16.
Hapana. Hii si kuhubiri Yohana 3:16.
This is about an extra shirt.
Hii ni kuwa na nguo.
How do you have an extra shirt when somebody does not have one?
Unakuwaje na nguo zaidi wakati mwingine hana?
By the way, while I'm at that,
Wakati mkiwa niko hapo,
I want you guys to bring your clothes that you're not using.
nataka mlete nguo zenu ambazo hamtumii.
And I want somebody to be ironing those clothes, washing and ironing.
Nataka huyo mtu awe akiziosha na kuzipiga pasi.
And I want them to be put in a cupboard, a wardrobe somewhere.
Nataka ziwekwe mahali,
And when we find somebody that is in need,
na tukipata mtu ambaye anahitaji, nachukua mbili na tumpelekee.
we'll come and pick two and deliver. If you have some good pair of shoes,
Kama una viatu vizuri,
shine them.
vipige rangi,
We'll put them in a storage place.
tutaviweka mahali pa kuweka.
I want us to have a big storage place
Nataka tuwe na sehemu kubwa ya kuweka vitu.
where when we see somebody that lacks something,
Tukiona mtu ambaye anahitaji kitu fulani, naweza enda pale tuulize unavaa kiasi gani?
we can go there and ask, what is your shoe size? Size 8. We go to our wardrobe, look for size 8, and give it out.
Namba 8. Nenda pale, angalia namba 8 na tumpe.
You understand what I'm saying?
Unaelewa ninachosema?
I want that wardrobe to have good suits.
Nataka hiyo sehemu iwe na suti nzuri,
I want it to have good shirts.
iwe na mashati mazuri.
So you might decide, let me just donate two of them.
Naweza amua wacha nipeane mbili zile nzuri, na tutaziweka pale
The good ones. And we will keep them there. For that time when we will have somebody that does need a good shirt.
kwa huo wakati ambao tutakuwa na mtu ana uhitaji ana shati nzuri.
How do you see somebody in need
Unaonaje mtu ambaye ana uhitaji
and close your heart against him?
na ukazuilia huruma zako kwake?
How do you do that and then say the love of God abides in you?
Unafanyaje hivyo na useme upendo wa Mungu unakaa ndani yako?
1 John 4:20 says this. 1 John 4:20.
Yohana wa kwanza 4:20 inasema hivi:
If a man says, I love God,
mtu akisema anampenda Mungu
and then hates his brother,
naye amchukie ndugu yake ni muongo.
he is a liar. For he that does not love his brother whom he sees,
Kwa maana asiyempenda ndugu yake anayemuona,
how can you say you love God who you don't see?
anasemaje anampenda Mungu asiyemuona?
If you say you love your brother and then you hate him, you love God yet you hate your brother.
Ukisema unampenda Mungu na unamchukia ndugu yako,
Now, most of you are going to say, me, I don't hate anybody.
mwingine mtasema mimi sichukii mtu.
No, you do.
Unafanya hivyo.
Because your understanding of the word hate is a bit misplaced.
Kuelewa kwako neno kuchukia lina tashwishi.
The Bible said God loved Jacob, but he hated Esau.
Na Biblia inasema Mungu alimpenda Yakobo akamchukia Esau.
No, it just doesn't mean that God hated Esau.
Haimaanishi Mungu alimchukia Esau.
Because God cannot hate. Because hating is evil.
Mungu hawezi chukia, maana kuchukia ni uovu.
So the understanding of the word hate here must be redefined to be in line with what we are talking about.
Kuelewa neno kuchukia hapa lazima likapewe mfano vizuri.
There's a young man that came here last week, 3 weeks ago.
Kuna kijana alikuja hapa majuma matatu yaliyopita.
He had been recommended by some of the young men
Alikuwa ameweza kuelekezwa na mmoja wapo wa vijana, maana alikuwa katika shida.
because he was in trouble. He came to my office,
Akakuja ofisini kwangu, nikamsikiza,
listened to him, and you could see
na ungeona
the young man is lost.
kijana amepotea kabisa, amepotea.
Absolutely lost. He was against the wall.
Alikuwa amefika kwenye ukuta, alikuwa na kesi kule mahakamani,
He had a court case. He owed somebody some money, died, and he didn't have money.
alikuwa anadaiwa na mtu na hakuwa na hizo fedha.
And the person that owed him the money
Na mtu ambaye alikuwa anamdai
was using another problem
alikuwa anatumia shida nyingine kuweza kumtafutia makosa.
to blackmail him. He needed 9,000.
Alitaka 9,000,
He needed 9,000.
alihitaji 9,000,
Or he could go to jail for a very long time.
ama angefungwa miaka mingi.
He was confused.
Alikuwa amechanganyikiwa.
I gave him 9,000 because I had 9,000 in my pocket.
Nilimpa pesa hizo kwa sababu nilikuwa nazo mfukoni,
I'm hoping that he will return.
na
I'm hoping he will return the money because he promised to return the money.
natumai atarudisha, maana alisema atanirudishia.
I'm asking you a question.
Nauliza swali,
How do you see a brother in need?
unaonaje ndugu na uhitaji
And you find yourself in a position where you can help
na unajikuta mahali unaweza kumsaidia na si kumsaidia,
and not help? Yet you claim that you have God's love in you.
na unasema una upendo wa Mungu ndani yako?
How?
Kivipi?
Man, being a Christian is being alive.
Kuwa Mkristo ni kuwa hai.
Being a Christian is living a certain kind of life.
Kuwa Mkristo ni kuishi aina fulani ya maisha.
You can't say you have a good relationship with God when you have one of the poorest relationship with the people around you.
Huwezi sema una uhusiano mzuri na Mungu wakati hauhusiani vizuri na watu.
I am not saying that everybody has to like you.
Sijasema kila mtu ni akupende,
I am not saying everybody has to agree with you.
sisemi kila mtu ni akubaliane nawe.
You know, in this town, I'm probably one of the least liked pastor.
Unajua katika mji huu mimi ni mmoja wa wale wachungaji wasiopendwa sana,
Probably I'm one of the pastors that many people disagree with.
mmoja wa wachungaji ambao watu wengi wanatofautiana,
Because I preach a gospel that people just don't want to agree with it.
sababu nahubiri ujumbe ambao watu hawakubaliani nao.
I preach what I believe is the truth.
Nahubiri ninachoamini ni kweli.
But Whenever one of those pastors come to me asking for help,
Lakini mmoja wa hao wachungaji wakija kwangu wakihitaji kusaidiwa, najua mnajua hii kabisa, na kama hujui
I know you know this already. And if you do not know, know that they will get whatever help they need from me.
watapata usaidizi wanaohitaji.
I have helped pastors in this town that have abused me and called me names.
Nimesaidia wachungaji katika mji huu ambao wameniita majina na kunitukana.
I hold no grudge.
Sishiki hasira.
I have invited pastors that I know spoke ill of me behind my back, and I have brought them here to speak the gospel.
Nina wachungaji ambao wameongea kunihusu huko nyumbani, lakini niwaleta hapa wakahubiri.
Because you see, to be a Christian is to live a certain kind of life.
Kwa sababu kuwa Mkristo ni kuishi aina fulani ya maisha.
Our Father who is at in heaven,
Baba yetu uliye mbinguni,
hallowed be thy name.
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
Your kingdom come. Your will be done as on earth as it is done in heaven.
mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni.
I'm coming to the line. Give us daily bread, eh?
Ukatupe mkate wetu kila siku,
And forgive our trespass,
na utusamehe makosa yetu
even as we forgive those who trespass against us.
hata tunapokusamehe waliotukosea.
There is no injury that cannot be forgiven.
Hakuna kuumizwa ambacho hakuwezi samehewa.
There is no injury that cannot be forgiven.
Hakuna makosa ambayo haiwezi samehewa.
I find it hard to lend people money.
Ninaipata vigumu kukopesha watu hela.
I love it once I have done it. I love it once I have done it.
Ninaifanya wakati nimeiacha.
I love it when I have done it.
Ninaipenda wakati nimeifanya,
Because I don't care whether you bring it back or not.
sijali kama utarudisha au la, kwa sababu hapo haiko katika mkono yangu, haijalishi.
Because it's out of my hands. It really doesn't matter. When I'm still holding it, it's tough to release it.
Kama bado nashikilia, ni vigumu kuachilia.
Once it's gone,
Ikishaondoka,
whatever. You cannot live a life that is dependent on what people do.
huwezi ishi maisha ambayo yanategemea watu.
You need to live a life on the basis of what Christ did.
Unafaa uishi maisha kulingana na yale Kristo aliyofanya.
Now you say, I'm doing this because he said, she said this. I am doing this because she said this. Wait a minute.
Huwezi sema nafanya hiki kwa sababu alisema hiki.
So are they your bosses?
Je, hao ni matajiri wako?
Are they the ones that now dictate how you live your life?
Je, hao ndio wanaamua unaishi vipi?
Live a life because of what Christ has done.
Ishi maisha kwa sababu ya kile ambacho Kristo alifanya.
A lot of our love are very conditional,
Wingi wa upendo wetu unategemea vitu fulani.
including some of us married people.
Hata pia sisi ambao tumeoa iko na vigezo.
Very, very conditional. I do this because you did this.
Nafanya hivi kwa sababu ulifanya hivi.
Or I do this because you did not do this.
Nafanya hivi kwa sababu hukufanya hivi.
I will do this if you do this.
Nitafanya hivi ukifanya vile.
Oh, my friend, if you don't do that, my friend, I am not doing it.
Rafiki yangu usipofanya vile, na mimi sifanyi.
And we have qualified it.
Na tumeweza kuithibitisha, tumeifanya hiyo ni kitu cha kawaida nyumbani mwetu.
We have made it a norm in our homes that I will do because you did or you did not do.
Nitafanya kwa sababu ulifanya ama hukufanya.
See, that's where we are.
Si hapo ndipo tulipo, mimi na wewe.
Me and you. Me and my wife love each other.
Mimi na mke wangu tunapendana.
Oh, we love each other dearly.
Tunapendana sana.
You've never seen people who love each other like us two.
Hujaiona watu wanapendana sana.
But we have a habit.
Lakini tuna tabia.
If you don't do, I don't do.
Usipofanya, mimi sifanyi.
Tuone. We just had a talk the other day.
Tumekuwa na mazungumzo tu siku iliyopita,
And when I was thinking about it, I knew I will make this an example because it is a practical example.
na nilipokuwa nikifikiria nikajua nitatumia hii kama mfano, kwa sababu ni mfano ulio hai.
She stopped doing something because I did stop doing something.
Aliacha kufanya kitu kwa sababu niliacha kufanya kitu.
And when she stopped doing something, I stopped doing something.
Na alipoacha kufanya kitu na mimi nikaacha kufanya kitu.
So when I stopped, she stopped.
Nilipoacha naye akaacha.
And before we knew it, I was sleeping on this far end of the bed, and she was sleeping on this far end of the bed.
Nilipokufa kila mtu akawa analala sehemu nyingine ya kitanda.
Unajua kwetu ni vile kuna wageni wengi. We will be sleeping in different rooms. It's just that there are so many visitors. We will be sleeping in different beds, different rooms. But now if we sleep in different rooms now, stories start, oh, Pasi, oh, yeah, a lot of stories. So we decide we will fight in here.
I wish that was a joke.
Tamani hiyo ingekuwa ni mzaha.
I wish that was just a joke, an example to pass across a point. Unfortunately, it is the truth. That discussion happened last night. Not this night, the previous night. Now, it didn't end up laughing like this. Eh? It ended up with people being really angry.
Na haikuisha watu wakicheka, iliisha kama wakasema.
Because she was blaming me, I was blaming her, and vice versa.
Kwa maana tulikuwa tukilaumiana.
But fortunately for us,
Uzuri wetu
we understand this is a life.
tunaelewa kwamba haya ni maisha.
So sometimes we get it right.
Kwa wakati mwingine tunaipata sawa, wakati mwingine tunakosea.
Sometimes we get it wrong. And when we get it wrong, we accept we've gotten it wrong.
Na tukikosea tunakubali tumekosea.
And so we come back, sometimes without apologizing to each other, and then we start walking silently.
Narudi bila sangi, wakati mwingine kuomba msamaha, tunaanza kufanya kazi kimya kimya.
Kimya kimya. You see, ushakosea mpaka haina haja ya kuomba msamaha. So we kazi ni tu unaenda tunaosha vyombo tu, ajue nimeomba msamaha. You know I am wrong. Especially us men. Msitusukume tuombe msamaha. Don't push us to just look at what we are doing. Look at what we are carrying when we come home. You will know I have apologized or not.
Angalia tunachobeba tukirudi nyumbani, utajua hapo tunaomba msamaha.
Now we are good, eh? Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
The Bible says Jesus was insulted.
Biblia inasema Yesu alitukanwa,
Jesus was killed.
Yesu aliuawa,
Yet he did not utter a word.
lakini hakutoa tamko.
He was oppressed and afflicted. I believe this is Isaiah 53. Eh? He was oppressed and afflicted.
Aliteswa na kuumizwa,
Yet he did not open his mouth.
lakini hakufungua kinywa chake.
He was led like a lamb to the slaughter,
Alipelekwa kama mwanakondoo kupelekwa kuchinjiwa,
and a sheep before her shearers in silent.
na wale watoa manyoa kwa upole.
So he did not open his mouth.
Kwa hivyo hakufungua mdomo wake.
Verse 9, he was assigned a grave with the wicked,
Aliweza kupewa kaburi na waovu
with a rich man in his death.
na mtu tajiri katika kifo chake,
Although he had done no violence,
japokuwa hakufanya uovu wote
nor was any deceit coming out of his mouth.
ama neno bovu kutoka kinywani mwake.
To be a Christian, dear friends,
Kuwa Mkristo, marafiki zangu,
is to live a certain kind of life.
ni kuishi aina fulani ya maisha
Right here on earth.
hapa hapa duniani,
It's not about obeying the law
sio kuzitii sheria na kuwa sawa ama makosa.
and being right or wrong. It's living a life where you are right and you are wrong.
Kuishi maisha ambapo uko sawa na pia uko makosa.
Being a Christian is to admit that I was wrong
Kuwa Mkristo ni kukubali kwamba niko makosa na kujaribu kuwa bora.
and try to be better. Being a Christian is knowing that you're supposed to do the right thing, whether you are able to do it or not.
Kuwa Mkristo kujua kwamba unafaa ufanye kilicho sawa kama unaweza au la.
To be a Christian is not to obey the law so that you are right or wrong.
Kuwa Mkristo si kufuata sheria ili uwe sawa ama uwe makosa.
To be a Christian is to live a life where you are wrong and where you are right.
Kuwa Mkristo ni kuishi maisha ambapo unakosea na wakati mwingine ukiwa sawa.
Challenge yourself to be right.
Jitie changamoto kuwa sawa, kubali ukiwa kwa makosa na jaribu kuwa bora.
Admit when you are wrong and try to be better. To be a Christian is practical.
Kuwa Mkristo ni kitu cha halisia, ni kuishi maisha halisi katika kila siku.
It's practical living on your daily basis. How you wake up, how you go about your job,
Unapoamka, jinsi unavyoenda na shughuli zako, unachofanya Jumatatu, siku ya Jumanne,
what you do on a Monday, what do you on a Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, and Saturday.
Jumatano, Alhamisi na Ijumaa,
And most definitely what you do on a Sunday.
na sana sana unachofanya Jumapili.
Not just what you do on a Sunday.
Sio tu unachofanya Jumapili.
Let's live a Christian life.
Wacha tuishi maisha ya Ukristo.
Let's be real.
Wacha tuwe halisi.
Stop the camouflage.
Tuache kuwa kinyonga.
Discard the mask.
Tuondoe vile kujificha.
Be real.
Tuwe tu sawa.
If you're angry with me, come to me.
Kama una shida, njoo kwangu.
Share your wrath.
Njoo unieleze.
Tell me what I'm wrong.
Niambie mahali nilipokosea.
I am alive.
Mimi niko hai.
I will accept when I'm wrong.
Nitakubali ninapokosea.
If I don't see your point of view,
Nisipoona maelekezo
Be glad that you shared it with me, hoping that one day my eyes will open and I will see it.
Kuwa halisia kwamba ulieleza, kijua kwamba macho yangu yatafunguka na nitaona.
I don't have to understand everything the same day.
Si lazima nielewe kila kitu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Let's be real.
Wacha tuwe sawa.
Because being a Christian is being real.
Kwa Mkristo, kwa Kristo.
Let's pray.
Tuombe.
Father, we thank you. We thank you that through your word you have helped us understand the simplicity of being a Christian. That just needs us to believe. And as we believe, we follow. Follow what? We follow what we learn. And after we learn, we live. You're not sitting up there with a machete or a rungu or whatever, waiting to club us down when you do something right. But you actually understand that at some point we will get it wrong. And you give us a helper, the Holy Spirit, and an advocate when we actually mess it. And you sit there as the righteous judge to understand our motives, that even though we got it wrong, our intentions was not to get it wrong. Our intentions was to get it right. And so you give us the power and the energy to continue trying. May we be real in this life. May we be real. We thank you. We honor you. In Christ's name we pray.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Let's clap to the Lord. Tumfurahie Bwana. Let's clap. Let's celebrate the Lord with a clap. We come to the end of that series.
Tumekuja mwisho wa mafundisho hayo.
There are notes available.
Zile notes zinapatikana.
I'll do some editing,
Nitaweza kuzitengeneza vizuri
and then they will be available to you for those who will want to carry them home.
na zitapatikana kwenu kwa wale ambao wanataka kwenda nazo nyumbani.
I want us to take an offering.
Nataka tukachukue matoleo.
We have a target of raising 4,000 shillings.
Huu tunataka tunakusanya 4,000.
This is what helps us do the whatever we are doing on a Sunday.
Hiyo inatusaidia kufanya yale ambayo tunafanya kila Jumapili.
And I'm hoping that you will purpose to be part of that always.
Na natumai mtataka kuwa kushiriki pamoja nasi katika hiyo.
So the numbers are behind your brochure
Katika vile vijikaratasi kuna nambari ya kutuma kwa wale wa simu,
for those who are using M-Pesa.
kwa wale wanatumia M-Pesa,
Again, it's up there.
kwa pale
522-533-7901184. Look around.
52253379.
Look around the people that are in this church.
Angalia wale watu walio kanisani hapa.
Carry the burden that you feel that God is putting upon you.
Beba mzigo ambao unahisi Mungu anaweka mzigo.
If after looking around you realize you are the one who's supposed to give 1,000,
Kama ukiona wewe ni yule anahitajika kutoa 1,000, toa 1,000.
give the 1,000. If you look around and you realize you are the one who's supposed to give the 50,
Ukihisi unataka kutoa 50,
no. If you realize that you are the one that is supposed to give 50,
ukigundua wewe ni mmoja ambaye unafaa utoe 50, toa hiyo 50.
then give the 50. But do justice to who you are and the position that God has put you in.
Lakini tendea haki uliye wewe na nafasi ambayo Mungu amekupa.
If you know you are in the 100 bracket,
Kama wewe ni mtu wa 100,
don't force yourself to do 500.
usijilazimishe kufikisha 500.
Even if that 500 is in your wallet, it's probably supposed to buy food for the kids tomorrow.
Hata kama 500 ile uko nayo, labda ni inunue chakula kwa watoto kesho.
So if it is for food, don't give it here.
Kama ni chakula usipeane.
But if you know that 500 rightfully belongs to God's work,
Lakini kama unahisi hiyo 500 ni ya hapa,
and that by giving it, you actually will be fulfilled,
na ukitoa utakuwa umeweza kufariji,
and by giving you will make this church do what it's supposed to do,
na kwa kutoa utafanya kile ambacho kanisa inafaa ifanye, enda ukapeane,
then go ahead and give that. Because that's the duty that God has put in you before you.
sababu hiko ndicho Mungu ameweka ndani yako.
This church is about freedom,
Kanisa ni uhuru,
but freedom that comes with a responsibility.
lakini uhuru unakuja na kujukumika.
Freedom to make choices.
Uhuru wa kufanya uamuzi, sio uhuru wa kushangaa,
Not freedom to wonder, but freedom to make good choices.
lakini uhuru wa kufanya maamuzi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
We are more than capable of raising 4,000 every week.
Tunaweza kutoa zaidi ya 4,000.
More than capable.
Tuna uwezo zaidi.
If we don't, because one of us is not doing what he's supposed to do.
Kama tuwezi, mmoja wetu, kwa sababu anafanya kitu
Two people are not doing what they're supposed to do.
watu wawili hawafanyi wanavyopaswa.
Because, for example, we are raising 4,000.
Kwa mfano, tunakusanya 4,000.
When you remove me, you only need 3,000.
Ukinitoa mimi, nyinyi mnahitaji 3,000 tu.
When you remove my wife, you only need 2,500.
Ukiondoa mke wangu, mnahitaji tu 2,500.
Now, let me ask you, if we remove you, how much are we remaining with?
Wacha niulize, tukikuondoa wewe unabakisha ngapi?
Let's be real. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Let's be real about this matter.
Acha tuwe wazi kwa mambo haya.
Unatoaje 50 unajua kabisa hata ukiambia nikikusimamisha hapo useme umetoa 50 itakuwa ni aibu. Deacon. Vipi? Wewe unaweza toa 50 wewe? Sasa unatoaje 50 deacon mzima? And of course that's why you don't give 50 bob. Because you realize ama mimi nadanganya. See that's life. That's real. Yeah. Evelyn, hutaki niongee? You know, Evelyn, you know these things, eh? Mamruth, you know these things. Si vitu za kutaka kufundishwa. It's not something we need to read the Bible here. It's things we know. Real. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, man, this is a good church. I'm supposed to finish, eh? Oh, yeah, I'm supposed to finish. Let's stand up, let's stand up. Wendy has reminded me I'm supposed to finish.
Tusimame kwa miguu yetu.
Let's stand up. Wendy has reminded me. So turn to somebody and let's share the grace. Turn to somebody and let's share the grace.
Geukia mtu na tukashiriki neema
May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us all now and forevermore.
and the love.
If it's somebody you can hug, go ahead and hug. Kama ni mkwe wako, wachana naye. If it's somebody you can hug, go ahead and hug. Kama ni bamkwe, wewe achana hiyo story. Achana hiyo story.